Hey.
Bono, bono.
Alafu pale mara tulikuwa tunaongelelea locals 100, Vasco da Gama pila obtain your ticket here.
Alafu tutapatana siku ingine.
Ni Vasco da Gama Pillar, obtain your ticket here. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Non-residents or adults 500. Children or child 250 Kenya shillings.
Yeah, inafaa sasa
Residents of Kenya and East Africa 400.
tunazirai huko.
Kwa watu ambao wamekula chumvi. Yeah, ladies and gentlemen, tupo sehemu za Malindi na tunaingia katika mnara ule wa Vasco da Gama. We are in Malindi coastal city or Kenya for that matter, a place called Vasco da Gama, whatever. Eh? One ticket for monuments, Malindi historical circuits. Yeah, so going to view the Vasco da Gama pillar. Unaona maneno? The Portuguese, this Portuguese what chapel, the Malindi locals. That's the map. Yeah, you can see it's a tourist destination. A number of tourists who come to visit, both local and international. Now, for the locals, I hear they're supposed to pay 100 each, but for the international guests, they're supposed to pay 500.
Five.
There's a commission for the broker.
I think there is a commission for the brokers.
That's why he shouted there, 500, 500.
You know the reason why he's doing that? Eh? That's why he was actually trying to transact at the periphery before reaching the main office, because he wants to cut the deal.
Oh. Uh-huh. Ah.
Yes. So I think that's the thing.
Wow. So this is the famous Vasco da Gama.
Vasco da Gama pillar.
And you're going to see that pillar that has been there for ages.
Sure. Exactly.
Let us carry on.
Yeah.
How to access museum. Haya, sasa naomba kupita kidogo. Excuse moi. Hivi mtu yangu bana. Bana, siku hizi unaongea Kiitaliano mpaka nashtuka. Eh? Haya. So we are going to see or to Lola.
Mm.
Eh?
Yeah. We are going to see and find out what actually happened. Because
He came to waste time here, or there's something significant he came to do.
exactly. And by the time, actually, when you are talking about the Portuguese influence along the coast, most people only talk about a guy called Vasco da Gama.
There's a book here, so I don't know.
That's
We should be writing comments, name, nationality, address.
mm.
Yeah, details should be.
Mm-hmm.
You're not supposed to expose them. This is a visitor's book.
Visitors book, yeah? Mm. Privacy.
Yeah, privacy is key.
Mm.
Wow. So,
So I was saying, most of the time when they are talking about the Portuguese influence along the coast, what comes in your mind is the Vasco da Gama guy. But there are other people like Francisco de Almeida, Luis Lorenzo, Pedro.
Those are Italians.
Yeah, those are the Portuguese.
Portuguese. Oh,
Pedro Alvarez Cabral.
but they sound Italian, right?
Yeah, they sound Italian.
Uh-huh.
Yeah.
Yes.
Yes.
Jambo.
Jambo.
Yeah.
Hello.
Vipi mtu yangu?
Poa sana.
Sawa sawa. Yeah, asante.
Mm.
You can see all those, eh?
Yeah.
From Europe. They've come to visit.
To see. Exactly.
One of their ancestors, eh? He came here to discover Kenya.
Mm. Exactly.
Yet Kenyans were there.
Yeah.
The natives were around.
Mm-hmm.
Who is this young lady? How are you? How is it going?
It's just fine.
Uh-huh.
Yeah.
Wow, that's good. So you're heading to the ocean.
Yeah.
Wow. Carry on. Yeah, so katika taratibu zote hizo kwa ajili ya kuweza kuona na kutambua yanayojiri. So these are the coral reefs or what? This wall has been constructed using what?
These are the coral reefs.
Coral reefs
Very strong stones
from the creek or ocean.
from the ocean. Yeah, from the creek.
Wow.
Yeah, along the ocean,
But to some extent, extracting them, it means that you'll be destroying the is it ecosystem?
the ocean ecosystem.
Because there is where I hear the aquatic animals use as to hibernate or for procreation.
I think in as much as we are talking about the destruction of the ocean ecosystem, there is a way in which that ecosystem also comes back to its normal way or normalcy returns after some times.
It's like a woman giving birth in a positive note.
Something like that. Yes.
Now your reasoning is like that one of former Kiambu governor Ferdinand Waititu, that we move the river from its source.
Mm. Waititu. We move the river. Instead of removing the building from the riparian lands, we move the river away from the building which have been already built at the riparian land.
Yes. Now what is that? But you see, everything must be backed scientifically.
No, but there is a logic also behind it.
Uh-huh.
You know, there is a logic behind this one.
It's salty?
Before they give you assurance, I don't think if you can actually use it to quench your thirst.
Mm. So
You know, what Waititu was actually talking about has got also sense in it. You know?
why interfere with nature? You see, nature is so unforgiving.
Mm.
According to the late Professor Wangari Maathai, the Nobel Peace Prize winner, that if you destroy nature, nature will destroy you.
Ngari Maathai. Winner. Mm.
So this is the Indian Ocean.
The Indian Ocean.
And I hear maji imeenda ziara. So you can see something like an island there.
Mm. Maji.
So you can just walk across all the way to the island. But in there, you might end up also finding a ditch.
Exactly.
Eh? Na ukiingia hapo patikani.
Mm. You are gone.
Wow, you are gone. So it means that the water will always come to this point, most probably.
This particular place here.
Wow. So let me hakiki or see. Hmm? Ladies and gentlemen, we are headed there. There's a pillar there called Vasco da Gama pillar.
Oh, there is a pillar the other side, right?
I think it's for the first time you are seeing since the creation of the world.
Yeah.
You've just learned it or studied in books.
Yeah.
Hakuambia?
Hujaniambia?
Oh.
Sijakwambia. Nimeongelelea influence ya Portuguese along the coast.
Umeona wageni wengi sana hapa mzee.
Wengi wengi sana.
Ehe. So biashara inakuwaje hapa mara nyingi?
Biashara kuna season, unajua sasa huwa tunategemea wanafunzi, wakati ingine wanafunzi lakini hasa kama hakuna wanafunzi kuna kauka hivyo, tuna survive survive tu hivyo.
Oh, yes. Ah, but I see here una machines unapiga directly unatoa hapo hapo.
Sasa wanafunzi sasa hii wako kuja ndio tunawatolea tayari, tunawapatia direct.
Uh-huh. Oh, direct. Oh. So for how long umekuwa hapa?
8 years.
Ama wewe unaogopaga picha.
8 years.
Nipige picha.
Ah, so unaona hii ni kama waliirekebisha, haikuwa hivi zamani.
Yes, huwa wanaweka renovation ya kupaka rangi.
Oh, maintenance.
Yes, maintenance. Napakwa rangi.
Ama niende pale
Oh. Mko poa eh? So inakuwaje hapo? Ha? Na
Mnaogelea ama mnavua samaki bana? Ziko wapi? Nina mazoea kutafuna mbichi.
serious.
Iko wapi bana? Unajua kuogelea wewe? Unajua kuogelea? Wajua kuogelea?
Samaki yupi? Tewa, bange ama angisi?
Tewa.
Tewa. Ah.
Na mnajua kuogelea? We. Sawa sawa. Asante sana. So this
Yuko wapi? Huyo ni tewa huyo?
oh.
Ha? Yupi? Mlete hapa.
Naja hapo. So the students, they've come to visit the tower, you see. The Vasco da Gama Tower. Oh, yeah, so these are the coral reefs, eh?
Eh.
Heading to the ocean or the beach. And the coral reefs are always sharp. You must always be very, very careful, eh? So jioni maji huwa inafika hapa. Maji jioni huwa inafika hapa. Eh, kamenje hapa hivi. Eh? So let me talk to these young guys. Ni mnyama samaki au ni nini? Ah, samaki ana sura mbovu hivyo.
Amezeeka baba kwa mzee.
Amezeeka eh? Mmempata kama ameshindwa kusonga eh? Ama maji yamempotelea?
Amempotelea.
Mmemkamataje? Ah, ukimweka hapa majini anapotea tena.
Jui.
Ah, na sasa huyu samaki huyu kwa mfano, oh, bado yuko hai eh?
Mm.
We, I've never seen such. Sijaona samaki sampuli mimi kusema la kweli.
Tewa huyo.
Anaitwa Tewa.
Zile mishi ambazo
Tewa, hujambo?
Akujibu hapo toke mbali.
Tewa hujambo? Ukiweka kidole anang'ata.
Anang'ata.
Eh.
Ega.
Oh.
Ega tu, ega tu.
Ni mtamu.
Eh?
Oh, look at it has got thorns.
Atakudunga huyo.
analiwa.
Analiwa.
Eh. Oh, it's eaten. It's eaten. Analiwa eh?
Mm. Kuongea kizungu mtajua baba.
I've never seen this, man. Eh, kweli Mungu ni muumbaji bana. Hadi ana hey, hey.
Fundi eh?
Mimi simli kabisa, mimi sielewi kabisa.
Na ana sura ya kuvutia.
Sasa hiyo
Sasa kichwa kiko wapi? I've never seen.
Kichwa hichi.
So this is a fish, man.
Kichwa hichi hapa. Hichi hapa vimacho. Vimacho viwili.
Macho.
Pua zake ziko huku mgongoni.
Sasa mnamtesa hivi kwa nini?
Huyu ndo tewa.
Tundu yake hakunyi kwa huku chini.
Oh, tunda kunya.
Kwa huku chini. Hakutoa shondre hii hapa.
So umejuaje hiyo ni sehemu natoa shonde?
Oh.
Najua.
Ah, wewe vipi?
Wow.
Geuza vizuri.
Mbona wacheka bwana mti yangu?
Ah, huu bosi.
Unasikia raha? Unajua kuogelea? Ana mimba, ni mjamzito eh? Sasa mwacha aende zake.
Angalia tena kulea. Wewe.
Mwacha aende zake, niwape 300 hapa.
Haya sawa, mwache.
Angalia mshamdhuru tayari
Hawezi kufa rais anko. Hapi rais huyo.
namuonea huruma huyu.
Hata ukamdunga kisu vipi hawezi kufa rais.
Ah.
Beba nichukue picha yake.
Beba, simama naye. Wewe sitakupiga mimi picha sawa?
Ana mimba huyu bana.
Yu simama naye, mshikie vizuri.
Kuruka.
Yu, mshikie juu na chini.
Anaruka.
Haujui?
Sina habari bwana Mtunguyas.
Mzungushe. Zunguka kichwa.
Na shuleni leo muende ama kwa sababu gani?
Nataka uso swali.
Jumamosi.
Oh, Jumamosi eh?
Mm.
Thank you, very important.
So umesema anaitwa Tewa.
Yes.
Ah.
Yeah, the ecosystem.
Analiwa yule.
Asante sana.
Ah.
Kasima ukidasa hii.
Ah.
Hata mwanamke nyenye
Kivipi? Mwanamke mwenyewe anasikia raha.
asikia yeye nyama yake laini.
Wewe utajuaje? Mm.
Chakula nyama yake laini.
Kwa nini si mwanaume asikie raha?
Karibuni Malindi hivi ndo uliko.
Mwanaume pia sikia raha.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana bana.
Lakini sasa tunaanza na mwanamke, wewe vipi?
Binadamu wote lazima asikie raha bana.
Ah.
Ajui madoadoa nani?
Kwa hiyo sehemu hizi pia naweza pata yule samaki ambaye anaitwa ngisi.
Ngisi.
Eh.
Ngisi labda uende pale usikumwona upepo ukienda hivi kuna kama kidude hivi kina ndoana nyingi zinaweza kukudunga zile.
Eh. Eh. Na bange, bange.
Ha? Bangi gani?
Yeah, so
Samaki anaitwa bange wewe. Haujui?
it's like the young fishermen and women, because there's a mixture of guys here
Yupo baharini ndio. Kuna bange, kuna baa na kuna bange.
Wachache kama.
doing what is appropriate, ladies and gentlemen. So that's the pillar. We are heading to the Vasco da Gama pillar so that we can see mekwenda. Kisha baadaye jioni mida ya saa 10 tutashuhudia akirudi hapa. Maji itakuwa ni maji kote kote hapa mpaka hapo juu. Ukiingia hapa basi unafunikwa eh? Na mara nyingi upepo ama ocean waves ndio sababu inagonga gonga mtu ama mnyama ama chochote kile kwenye the coral reefs, na hapo ukigongwa ndio hivyo bwana mti yangu, you are gone. You are dead. Wow, ladies and gentlemen, remember to subscribe. Bonga Tube Media. We are at Malindi. Pwani ya Kenya huku tumekuja kupiga ziara kiasi cha haja. Eneo nzuri, eneo imetulia, eneo ambalo ni la kihistoria. Yeah, so ni taratibu tu kwa ajili ya kufurahia mambo mengi ambayo kwa hakika yanatuhusu kama taifa. Yeah. Apart from kuingia viwanjani, tunasafiri pia kuingia katika maeneo mbalimbali ya kiutalii. The Indian Ocean.
So, hey, this is the bedrock.
This is the bedrock of the ocean. Yeah, the bedrock.
And even if you go to the deep end, at the deep seas, you still find this.
Mm. But I think around 10 years ago, or even 15, I mean 50 to 20 years ago, this place was very deep. This place where we are currently.
Then what happened?
It means that the people who know geography can tell us what happened.
There's nothing like geography here.
Mm.
These rocks have just, due to, is it wearing or what?
Mm.
Because of the ocean currents and human activities.
Mm.
That's the reasons why they've in a break up.
Mm.
But I think the same level for centuries.
Mm.
Because if it was deep, then the, is it the level what?
Mm.
The sea level could have as well changed.
Mm. The ocean level.
Yeah.
The ocean level, we can even talk about the sea level.
The sea level. Because the waters could have even moved to the district hospital there.
Mm. Uh,
Eh?
oh, by the way, that one makes sense.
Yeah.
That's why you are saying that it is a common sense.
Yeah, sure. Huh? So these things are controlled by nature.
Mm.
The coral reefs. This one inaweza kukata mguu bana.
Tena vibaya sana.
And so that's why here you're supposed to, yeah, supposed to be walking.
Hiyo ni silaha. Ha? Kuna starfish kule.
Oh, starfish. If you step on it, you are gone. Ukikanyaga ni sumu. Ina sumu, inatoa damu nyekundu. Ah, look at this.
Which one?
There's a debe debe kumi here.
Ah.
Hey, this one. Ah.
Yeah? Oh.
Imepotea. Inaitwa crab.
Crab, eh?
Crabista.
Ingia ndani. Kidara tu tayari na inaingia ndani.
Oh, inaingia ndani.
Hapo ndo kuko na crab mingi sana.
Ah.
Oh.
Ukienda katika hivi ni white sand, huku ni golden beach.
Mm.
Oh, Golden Beach.
Hii ndio ina nini hapo ndo kuna zile boko koto inatoka kama ina shine.
Kokoto.
Kama dhahabu lakini si hiyo golden sand.
Nini yo? Oh, sand. Ah, so kule ndio
White sand, golden sand.
oh, golden sand.
Huko ndio Mambrui sand dunes ndio hiyo.
Oh, Mambrui yule ulikuwa unazungumzia Mambrui eh?
Dubai logo. Kuja hapa ndo utaona hizo mashafu.
Hizo inaeleweka. So,
Sasa ni fish food hapa.
Fish pond.
Fish, fish, yes.
Fish food. So these are animals or what? Or these are plants?
It's a plant. This is an animal.
This is an animal.
Yes.
Oh, so you can see it has been, it has hidden its head or body.
Yes.
No, this is the shell.
Yes, this is the shell, but it is alive. You see?
Oh, it's alive?
Yes, you see the animal over there.
Oh. What's its name? How do you call it? Shell or what?
It's a shell, shell. So welcome.
Wow.
My name is Rogers.
I heard that you're very fluent in Portuguese, or is it Italian?
This is a history for the Portuguese.
Are you fluent in
Italian, yes.
Italian? Can you introduce yourself in Italian?
Oh, io mi chiamo Rogers, vivo la Malindi. Io ho fatto lavoro con città, ho fatto con turisti, con mzungu, africana. Allora benvenuti Malindi. Malindi hakuna matata.
Alworo is a Luo word,
Yes?
meaning fear or to rotate.
Yeah.
How comes, does it resemble anything in Portuguese? Alworo. Wow, that's good, because I'm proud of you being able to express yourself in an international language.
Vieni, vieni.
Yeah, it's a clear indication that you know your stuff.
Vieni, vieni vicino.
So the waters have gone or low tide.
Low tide. Yes, now.
Uh-huh.
So after lunch, water still?
You'll come back.
Yes.
Wow. So what are you carrying here? This is your tool.
Yes, this one. This is for t-shirt for the beach.
Yeah. Or you can swim anytime.
Ah, no, this is me. I can, the beach operator.
Oh, okay, okay.
You can see the.
Or you are in case somebody now, you dive quickly.
Yeah, no, I am a guider.
Or you're a guider.
Yes, this is my t-shirt.
Oh. Oh, so you are registered
Yes.
by the county government or the national government?
Yes, this is my name.
Oh, Rogers.
Yes, and this is the group.
Uh-huh.
Oh, there's a group here.
Yes.
Uh-huh. So the Malindi Tour Guide Welfare Association.
Association. Yes.
Wow. Are you a native of this land? Amijikenda or Giriama for that matter?
Giriama. I am Giriama.
Ah. We say kamare kamare. What does kamare kamare mean?
Kamare kamare kabisa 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 kabisa.
Kabisa kabisa.
Karibuni Kenya.
Mkweu. Shemegi bana.
Nyumbani. Ah, maji ikilegea huwezi kufika.
Hapa after lunch. After lunch at what time? Ndio maji yanarudi.
Kama saa 7:30
Siwezi simama hapa.
hapo huwezi kusimama.
Nitafunikwa.
Itakuwa maji imefika pale kwa kunafunikwa na maji hapa
Inafika mpaka kule.
mpaka kule kote.
Kwa hiyo hapa tuko deep sana.
Hapa tuko ndani kabisa.
Na vile sijui kuogelea mimi nakufa tu bwana mti yangu.
Ah, kuja lakini haikujiwa.
Pole pole tu.
Pole pole.
Wow.
Naitwa Rogers jina yangu.
Rogers, Roger Mo.
Rogers Karisa Mjikenda Mgiriama.
Ah. Ndo vizo.
Vizo. Lamuka lamuka simanyawe vizo.
Simanyawe vizo. So huku ndio kutafuta riziki.
Tutafute riziki. Ndo watoto wakapate chakula. Yes.
Ya, unajua kila mtu na mahali ambapo umesimama ndio utajiri wako upo. Inamaanisha kwa region yako hapo ndio kitega uchumi chako.
Hapo ndo inakuwa hiyo, so ndo sasa.
Ya, ni muhimu
So lazima kwa mwanaume lazima
na pia ni kuendeleza nini ya mababu.
ndo tunapigana na Kasongo.
Akasongo tuko tunaye tu hapo, acha pambane.
Sasa tumemzoea sisi.
So what happened here? They decided to do construction hapa ya mambo. Hebu eleza kwa Kitaliano sasa.
Oh.
Kwa nini walijenga huu ukuta huu nini?
Oh, okay.
Ehe. Ni kwa nini walijenga?
Jambo jambo, benvenuti da Vasco da Gama Pillar, questo di Portuguese people. Allora che è venuto turisti qui Malindi, venire la Vasco da Gama Pillar per guardare la, si chiama tutto una cosa di questo di Arabic. Allora quando è venuto venire qui c'è la storia di là da Portoghese. Allora di Malindi fatto bene, tutto fatto bene. E Vasco da Gama, e quando Vasco da Gama è venuto qui c'è la storia di. Allora benvenuti Malindi, hakuna matata, sì.
Matata. Jina labda pengine your contacts.
Io mi chiamo Lugero, ma io c'è telefono io. Allora fai il mio numero 20, 25 49 49 0 28 31 26, c'è una 9. Va bene?
Aha.
Sto bene.
Ah, bien, bien, bien. Umesema Chingwe. Ingwe is, kule kwetu ni ingwe bwana. Chui. Chui.
Italiano.
Italiano bien.
Sì.
Umesema bien, bien.
Bien, tutto bene, tutto bene, hakuna matata.
Tutto bene. Orio mno, orio mno, hakuna matata.
Kila kitu iko bien.
Iko bien. Aha.
So, karibuni bana.
Rogers. Asante. We. Ulikujaje kujua Kiitaliano? Nini kuchochea kujua Kiitaliano? Ulijulia wapi bwana mti yangu?
Tulijulia huku huku kwa beach.
Ulijuaje yani huku kutangamana na vijana wa huku ama
Tunapata huku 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 kwa beach, si ati kwenda shule, ni huku huku.
oh, njia rahisi ya kujifunza lugha?
Unajifunza ile sababu uko na hao karibu hapa ndio unapata hiyo.
Bie. Ile madama ameingizwa na haya. So umebahatika kupata mzungu, manake wapo wengi sana bana. Usizubae bana mti yangu.
Wapo wengi, lakini bahati ni bahati, huwezi kulazimisha bahati. Ama vipi? So tunaangalia mambo ya tunaangalia mambo ya sagodi pale, si tunalazimisha vitu.
Ah, wengine saa zingine unaona unasema wache ikae.
So kila kitu kiko na mpango yake.
Oh. Taratibu.
Kwa hivyo usichukulie mambo mbio, kila kitu. Miaka mingi time wa Vasco da Gama Pillar.
So tides si flow ina.
So sawa, hii ziliset sababu pale kuko na stairs. Vasco da Gama alikuwa akija na ship yake anatumia hizi kupanda kama stairs.
Oh. Na sasa nani walirudi hizi vitu?
Sasa zikaletwa ni hao slaves, sababu ya walikuwa wanafanya kuchonga, walikuwa wanateseka sana.
Waliteseka sana bana.
So ndo zikaletwa karibu sababu ya tide
Waliteseka sana bana mtu yangu bana. Oh, ndio
isiweze kuvunja ile nyumba.
kuhit.
Yes.
Aha. So
So unaweza kukaa na hapa.
Let's see, that's the pillar.
Hizo umesema zinaitwa
The Vasco da Gama pillar, ladies and gentlemen.
Cubes. Hizi Royco cubes.
Eh? Like, is a symbol of what? Cross or what? The Royco cubes.
Hizi ni cubes.
The Royco cubes.
So kuna hiyo jetty hapo. Hiyo jetty ndio ilikuwa wakiletwa slaves wakati huo.
Oh, that one.
That one.
Wakipelekwa India.
So pale ni place ambayo upeleka paka wageni hapo kabisa.
Wow.
Kwa hivyo hii place hii ambayo tuko, hii ndio inaitwa Kasarani.
Kasarani Stadium.
Hii ni uwanja wa Kasarani, si unaona venye kuko na hii.
Oh, imetandazwa kabisa.
Lakini yote ni coral hii.
Oh, coral reefs.
Kwa hivyo hapa tuko na reef tatu.
Aha.
First reef, second reef na third reef.
Okay.
Zinatusaidia kama kuko na tsunami.
Oh, tsunami zinasaidia, okay.
Inasaidia, so ikija kwa reef ikipiga inaleta maji low kabisa.
Wow, so ilijengwa hapa.
Kwa Vasco da Gama ndio hiyo.
Wow, the Vasco da Gama pillar.
This is ile ship ile huko. Hiyo sasa imetoka Lamu inaelekea kwa port.
Oh, there's a ship.
Yes.
That one.
That one.
From Lamu to Mombasa.
To Mombasa. So hapo ni hiyo mizigo hiyo.
Haiwezi kuwa na maharamia ndani, eh? Mizigo imetoa Lamu.
Mimi kama
Ah. Wow, angalia hizo waves zina move. Sina kuna watu wanatembea tembea wanatafuta samaki.
Sasa ni mafisherman hao.
Hawawezi kosa kitu. Mgaga na upo hali wali mkavu.
Hali wali mkavu.
So hapa ndio upwa kama this guy here.
Sio, si unaona huyo ni fisherman huyo.
Ana uzoefu wa miaka mingi sana bana.
Sio napaka dread.
Na mbona mnapenda madredi? Why do you like keeping dreadlocks?
Sababu so dread sisi hupenda sababu ya huku kwetu jua kali. Alafu kidogo hata kama uko kwa beach uko na cape yako tu natural.
But nasikia ni kwa njia kwa attract tourists.
Wale so tuseme tourist kama vile wazungu so hupenda madread sana, lakini so si but sio wote ambao wanapenda.
Okay. Aha.
So unaweza kuwa una dread na ukose mzungu.
Yeah.
So si panic, unaweza kunyoa na bado ukapata.
Ukapata mzungu. Na si lazima upate mzungu.
Si lazima, unaweza ukapata hata ukapata mwenyeji, ukapata family friend, ukafaulu bila kupitia nini, unaona sasa.
Unapata tu mwenyeji hapa mtu. Na mkafaulu hapa, mkaenda popote duniani.
So usikufe moyo
Bana we. Heri kufa macho kuliko kufa moyo.
kuliko kufa moyo.
Sio msemo bwana.
So nimesikia msemo kuliko kufa moyo, sababu kwanza huwezi kwenda una heshima pahali imewekwa kama kwa town, imehangiwa inauzwa.
Heri kufa macho kuliko kufa moyo. Hakuna. Heshima ni wewe.
Heshima ni wewe mwenyewe.
Kutoka kwa Rogers, maneno ya Rogers huu.
Rogers Karisa Mijikenda kutoka huko.
Karisa. So ni ziara rasmi bwana. Tuendelee na ziara. Tukielekea katika mnara ule wa Vasco da Gama. Mnara ambao umekuwepo katika ardhi hii ya Kenya kwa miaka na mikaka, wageni mbalimbali, kwa maana watalii wakija angalau kuweza kushuhudia. Maanake ilikuwa ni landmark, alama kuu kuonyesha kwamba mtu fulani alifika kwenye eneo hili kwa lengo fulani, na ndio sababu tupo Malindi hata hivyo kuweza kufanikisha yote.
Mazito haya, inabidi sasa pia niingie nipate fursa ya kipekee kwa ajili ya kusoma maandishi, yani kwa ufupi historia ndefu kuhusiana na mnara huu ya Vasco da Gama. So ni taratibu zote ambazo tunashuhudia katika eneo hili. From the look of things bana, you can see people are streaming in.
Kabisa.
Eh?
Ya. Unajua ni ile hali ya kujitambua na kuelewa ya kuwa historia ni sehemu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu.
Kuna upepo ya maisha
Kwa maana tunapata kujifunza vitu vingi na vile vile tunapata historia kuhusu vitu ambavyo vilifanyika karne zilizopita, miaka ya zamani, unaona, kwa maana wanaongelelea Vasco da Gama, washikaji wake kama Pedro Alvares Cabral, Luis Lorenzo, Francisco de Almeida, hao ni wale ambao walikuja baada ya Vasco da Gama kuamua kutimba kutoka sehemu hizi.
Miaka zamani hiyo,
Kwa hiyo huu mnara unaashiria vitu vingi. Sasa ni mnara ambao utaendelea kukaa kwa miaka na mikaka.
Katika vichwa vya wanasema kumbukumbu ni hazina isiweze kufutika katika kichwa cha binadamu yote.
Kabisa kabisa, muhimu sana. Naam.
Mnara wa Vasco da Gama bana, hata nyuma yako kuna minara hapo.
Mnara minara vipo.
Minara bwana mtu yangu. Vasco da Gama Pillar. The 15th century was an era of worldwide exploration by Portuguese and other countries. In 1497, King Dom Manuel of Portugal appointed Vasco da Gama to command a fleet of 4 ships to sail to India and the Spice Islands. The fleet left Portugal on the 8th of July 1497, anchored off Malindi on Easter Sunday, 15th April 1498. Na upepo bwana. The fleet was well received by then Sultan of Malindi with supplies of fresh water, fruits and vegetables. At the request of Da Gama, the Sultan also provided a sea pilot, Ahmed Ibn Majid, who guided the fleet across the Indian Ocean to Calicut, India. The warm welcome that Vasco da Gama was accorded on his first visit made him call into Malindi on his return voyage in 1499. His sailors were allowed to erect a pillar with a cross at the top bearing Portugal's coat of arms on high ground near the then Sultan's palace, above the present jetty, possibly as a leading mark to guide future seers. The cross known as Padrao has been confirmed to be of Lisbon limestone. The local community soon took down the pillar. Later, however, after representation from the small Portuguese community that had by then established a trading post in Malindi, the Sultan permitted a pillar with a stone cross to be erected at its present site. This pillar is the only known original Padro out of several placed at various points at the African coastline by various Portuguese seafarers. The limestone pillar withered with time, and in 1873, Captain Malcolm of HMS Briton arranged for the protective concrete stone to be built as reinforcement. The Vasco da Gama pillar was gazetted as a national monument in 1935 under the custody of National Museums of Kenya. Restoration measures has been carried out on the headline at which the pillar stands by reinforcing the existing seawall, paving of the access roads with cabro blocks, and construction of an ablution block. Mnara wa Vasco da Gama. Mnamo karne ya 15, Ureno na nchi zingine zilianza safari za baharini. Mfalme wa Ureno Dom Manuel alimteua Vasco da Gama kuongoza meli 4 kwenda nchi ya India. Meli ziliondoka Ureno tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1497, zikafika Malindi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1498 na kupelekwa na kupokelewa na Sultani wa Malindi, wakapewa maji safi, chakula na mahali pa kupumzika.
Vasco da Gama alimwomba Sultan ampe nahodha Ahmed bin Majid ambaye aliwaelekeza hadi Kalita, India. Ukarimu aliuonyeshwa Malindi ulimwonyesha Vasco da Gama kurudi tena mwaka 1499. Wanabaharia wake wakajenga mnara wenye msalaba na nembo ya Ureno karibu na ikulu ya Sultan. Utafiti umeonyesha msalaba Padrao hii ulichongwa kwa jiwe la chokaa kutoka Lisbon. Baada ya muda, wakazi wa Malindi waliudondosha ule msalaba mahala pa kwanza. Baadaye Wareno walipojenga sehemu yao ya makazi na biashara mjini Malindi, Sultan aliruhusu mnara ujengwe mahali ulipo sasa. Mnara huu ni wa kipekee wenye padrao ya chokaa ya kutoka Lisbon, kati ya yote iliyowekwa sehemu nyingine pwani ya Afrika. Mnara wa Vasco da Gama uliathirika na hali ya anga na mwaka wa 1873 Captain Malcolm wa HMS Briton akauhifadhi kwa kuujengea sehemu ya simiti. Mnara wa Vasco da Gama ulisajiliwa kama turathi ya kitaifa nchini Kenya mwaka wa 1935. Inatunzwa na shirika la makavazi ya kitaifa ya Kenya. Sehemu ya mwamba unaozuia huu mnara uliathirika pakubwa kwa mawimbi makali ya bahari. Shirika la makavazi ya kitaifa limefanya marekebisho ya ukuta wa baharini, kuta za nje, barabara na pia kuweka sehemu ya msala kwa matumizi ya wageni. Ya, nimetembea katika mji wa Malindi, mnara wa Vasco da Gama, very nicely done. Kwa maana makavazi ya kitaifa ambayo imefanikishwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya kutunza turathi tuliojaliwa kuwa navyo, unaona eh? Na ndio sababu tupo hapa pia vile kwa kuhadithia. Kwa huu ukuta umejengwa katika njia iliyo special, a very special way of constructing this wall. I think the coral reefs have been used and it can stay here for ages. You see, nicely done. Yeah, for security reasons or purposes for that matter. So it has been nicely done. Look at how beautiful this place is. Any day you have that noble chance, opportunity, come and visit Vasco da Gama place or Vasco da Gama Villa, Pillar. Yeah, very nicely done. So maybe the experts who are contracted to do this all kind of stuff. So this is the Vasco da Gama Pillar Corridor. Huh? Vasco da Gama Pillar Corridor. Na pia Mombasa. Wagire Mombasa. Sasa umetoka Vasco da Gama mzee. There's a lot that you've learned kwenye pillar pale angalau kutokana na yale maandishi.
Sahi.
Yeah, so what is your take on in terms of how this place is being preserved?
Okay, according to the preservation, I can see it is on point. It is lit. And I also have learned that Just during the colonial times and at this time, there's a lot of change, but the colonization has not yet finished in Kenya.
Yeah. Yeah.
As you can see, even the government that is at the point of taking over the people's progress and the people's manpower and also their resources.
Mm.
So we are also praying that in Kenya at the moment, nothing else can teach us rather than God to teach us and show us the way, because the politicians cannot do anything.
Mm-hmm. But these politicians come from the society, so it's up to us now to decide on what is appropriate. And I think Gen Zs have served as the best example,
Yes, sure. Gen Zs are doing their best.
the best watchdog.
Yes, because they are saying that they don't have wives, they don't have children, they are not employed, they don't have, they are not related to anything of the source.
Or empowered.
The only way they are staying is just staying and eating their mother's foods. So I think the way we are approaching the society and the way the Gen Zs are approaching the part of the political view, it is helping us.
Uh-huh.
So you just pray that the move should go ahead and revisit our concerns.
Uh-huh. Your name?
Yes. My name is Anthony. I'm a pharmacist, and I like noticing where the experience is, and also dislike unnoticing experience.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Yes.
Thanks a lot, man.
Thank you.
God bless.
Welcome.
Aye.
Safi, hamna noma mzee.
Eh?
Waambie wana nyumbani wa subscribe bana.
Poa.
Wasisahau.
Channel 255. 25.
254.